Katibu wa Mama Kibingo,
Kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali yaani NGO inayoitwa Tanzania Women Empowerment Network.
wote watahitaji mashamba wamuone huyo, watakaohitaji viwanja watakaokuwa na mashamba yao hawana kuwekezaji, inshallah biidhnillah wawekezaji wapo.
Taasisi hii ina miezi 19 toka imeanza, lakini tumefanya leo mkutano tarehe 24 wa kikatiba.
Aliyopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia. Hongera kwake, pongezi nyingi kwake Mama Samia.
Kila mwaka tunapaswa tufanye mkutano wa kikatiba kama katiba yetu inavyosema.
Ameupiga mwingi kwa kina mama, nasi tunapata nyayo zake. Asanteni sana, karibuni sana.
Niendelee kuwashukuru viongozi wangu wenye viti mbalimbali waliotoka mikoa mbalimbali. Tumeona wenye viti kutoka kule Morogoro, Arusha, Tanga,
Viwanja ni 500,000, atakayetaka kiwanja cha kutosha ni 1,000,000.
Iringa, Songwe, Pwani.
Shamba ni 1,000,000, heka moja.
Kwa hiyo kwa kweli leo nina furaha sana. Lakini pia mkutano huu pia
Eneo njia ya kwenda Tanga karibu ya Bagamoyo, mjini kabisa. Kina mama tunatakiwa tuupige mwingi kina mama.
umepitisha bodi ya wakurugenzi ambapo tunaongozwa na Mheshimiwa Janet Mbene, ndio mwenyekiti wetu wa bodi, na makamu mwenyekiti ni Swaiba Kisasi kutoka kule Zanzibar.
Naomba niseme, naomba niombe, ili ni ombi kuanzia meza kuu na wakina mama atakayeguswa.
Lakini kwenye bodi member wetu pia yuko Mama Balozi Amina Salum ambaye anatokea kule Zanzibar.
Yule mwenyekiti wa maalbino naye ni mlemavu wa ngozi na mtoto wangu wa mwisho ni mlemavu wa ngozi, na ni msaada kwao, sijaanza juzi wala jana.
Lakini pia kwenye bodi yetu pia tuna Caroline Velenian engineer ambaye mkutano leo umempitisha, na Mheshimiwa Ritta Kabati kutoka kule Iringa.
Hata kifo cha albino alikuwa anaitwa Tatu nilimpigania mwaka 2015, nitapoteza maisha, lakini tulifanikiwa.
Taweni kama Taweni tumeshafanya mambo mengi, lakini nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tulikuwa ndani ya treni na watu walinisaidia na maaskari, tukafanikiwa zoezi la kumfikisha Mwanza. Namshukuru Mungu na mpaka sasa hivi yuko hai anaendelea na maisha yake, lakini ananiita mimi kama mama yake mzazi. Na sasa hivi ana watoto watatu, wote kawazaa weusi, japokuwa yeye albino.
Mheshimiwa Rais ni kinara wa masoko ya wanawake, soko huru la Afrika la vijana na wakina mama, na ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba, kuna mabinti wawili wanatakiwa watoke kijijini, ni maalbino. Naomba mchango wenu, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye shilingi 100, mwenye 200, toeni kwa ajili ya Allah.
Yeye kama mama amekuta ana mzigo mkubwa kuhusu mambo ya wanawake. Tuendelee kumshukuru kwa jinsi anavyopambana dhidi ya wanawake.
Hakuna mtu anayependa kuzaa mtoto mlemavu, bali Allah pekee ndio analiweka hilo.
Mkutano wetu huu pia leo umepitisha mambo matano tunaokwenda nayo.
Naomba michango yenu, kila mwenye hela yake napitisha harambee. Roda, naomba niombe bahasha kwa mgeni rasmi hapa.
Kuna mambo, jambo la kwanza ni masuala ya kuhusu ujasiriamali. Ikumbuke kwamba sisi mwaka huu mwezi wa 3 tulifanya mkutano wa kimataifa kule Arusha, Mount Meru Hotel. Na sasa hivi mwaka kesho tunavyoelekea siku ya wanawake duniani, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 tutakuwa pale Sabasaba.
Naomba
Nia na madhumuni ni kuongelea masuala ya wanawake kuhusu soko huru la Afrika, lakini pia masuala ya nishati safi ambayo pia ndio rais wetu ametoa miaka 10 kila Mtanzania ifikapo mwaka 2030 awe anatumia nishati safi na salama.
mwenyekiti wa maalbino, tafadhali nakuomba uje unisaidie kushika hii bahasha. Inaweza ikawa nzito, tunataka milioni 100 humu, ni hatari. Hebu njoo nisaidie kushika hii bahasha. Usicheze na kina mama. Wakina mama wana uchungu na watoto wa kike, wa kiume.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua kongamano hili la kuhusu nishati safi na salama mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 1 pale Mwalimu Nyerere, lililoandaliwa na Mheshimiwa January Makamba, alikuwa waziri wa nishati.
Wakina mama wana uchungu waliokwenda leba, wanaojua uchungu wa watoto ni nini. Njoo, njoo baba, njoo nisaidie. Naomba unishikie.
Sisi kama TAWEN tunakwenda Tanzania nzima kuhamasisha wanawake wafanye biashara, tuwasaidie masoko, tuwasaidie kuwapa semina mbalimbali na pia kuwasaidia katika nyanja mbalimbali.
DJ, naomba kanyimbo ka mama Samia kasindikize na upako huu. Naomba kanyimbo ka mama.
Pia leo tumepitisha mambo matano: masuala ya ujasiriamali, masuala ya ukatili wa kijinsia.
Meza kuu nawaletea. Meza kuu nakuja na bahasha. Kwa heshima na taadhima.
Tumeona wanawake wengi wananyanyasika. Unaweza ukamwambia mwanamke afanye biashara, lakini akitoka hapa mwanamume anachukua pesa yake ile aliyofanyia biashara kule nyumbani, hana kauli nao tena. Lakini kwenye maeneo kama haya ya kujifunza, anaweza akawa anakuja, akifika nyumbani anapigwa.
Naanzia huko. Naanzia wenye viti wa mikoa.
Kwa hiyo sisi tunaunga juhudi za serikali kuhusu swala la unyanyasaji likiongozwa na Mheshimiwa Doris Gwajima ambaye tuko chini yake.
Naanza na wenye viti wa mikoa.
Tupinge kwa juhudi zetu zote sisi kama wanawake ukatili wa kijinsia.
Katibu, tafadhali nakuomba.
Pia tumuombe Mheshimiwa Waziri akae pia na hawa kina baba aweze kuongea naye, kwa sababu ni makundi maalum.
Katibu.
Yamkini watakwenda sawa sawa, kwa sababu palipo mama baba pia yupo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine pia, mnyororo wa thamani. Tumeona wenzetu kule Songwe wamesema kwamba wanaenda kufungua kiwanda, wameshaanzisha kampuni inayoitwa Tawen Enterprises.
Kina mama ameguswa.
Hii Tawen Enterprises itakwenda Tanzania nzima.
Aliyebeba miezi 9 tumboni akaingia leba, inauma.
Wamefanya hivi kwa ushauri wa SIDO, kwa sababu Tawen kama Tawen ni NGO, ni taasisi ambayo haingizi pesa, wala haitakiwi kuwa na biashara.
Tunataka watoto walemavu wa ngozi waje Dar es Salaam.
Lakini tukianzisha hii TAWEN Enterprises iliyoanzishwa kule Songwe ambayo itakayotumika Tanzania nzima, itasaidia pia kuleta mapato kwa serikali.
Jamani, ulichokuwa nacho kama huna ni majaliwa ya Allah. Alichokuwa nacho atoe, aliyokuwa hana majaliwa ya Allah. Aliyekuwa na nazo kwenye simu, naomba aweke kwenye namba yangu ya Tigo Pesa.
Wanawake tutawafundisha pia ambao wapo humu ndani, na tumeshawafundisha zaidi kwamba huwezi kufanya biashara kama huna barcode, huwezi kufanya biashara kama huna TBS, huwezi kufanya biashara kama huna BRELA, huwezi kufanya biashara kama ulipi kodi TRA.
Tangazo zinaingia shilingi ngapi? Tutatangaza tutamkabidhi mwenyewe. Nataka kuingia kwenye Tigo Pesa, ingize Tigo Pesa, atume na message. Mimi fulani nimetoa kiasi kadhaa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tunakwenda kuwafundisha wanawake hasa walioko huko chini. Kuna mambo mengi sana TAWEN tumekubaliana leo hapa, na tunaendelea kushukuru wadau wetu wote ambao wametusaidia mwaka mzima huu.
DJ, weka kanyimbo kama mama kakuchangamka bwana. Mama Samia hajasinzia hivyo, Mama Samia jembe.
Tumekuwa na Azania Benki kila mahali, tumekuwa na Exim Benki kila mahali, tumekuwa na NBC kila mahali, tumekuwa na UTT AMS kila mahali, lakini pia TanTrade ambao wanatufundisha biashara tumekuwa nao kwa kila mahali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni jembe. Ameupiga mwingi mpaka kina mama tumesimama. Tunafanya jeuri, kiburi kwa ajili yake.
TAMISEMI tunawashukuru kwa sababu kupitia TAMISEMI tumeweza kufanya kazi na wakuu wa mikoa, makuu wa wilaya, wakurugenzi, na tumeweza sasa TAWEN kupata barua kutoka wizarani kwa ajili ya kuhamasisha nishati safi ya kupikia Tanzania nzima, na tunashirikiana na Wizara ya Nishati. Niendelee kumshukuru waziri mwenye dhamana wa nishati, ambapo tunaendelea kupambana ili ifikapo lengo la serikali 2030 sisi kama TAWEN tuwe tumesha kwenda maeneo mbalimbali. Sasa hivi tumeanza viongozi wa mikoa na tunakwenda mikoa yote, viongozi wa mawilaya, viongozi wa makata, tunakwenda mpaka kwenye matawi, tunakwenda mpaka kwa vijiji, tunakwenda mpaka kwenye vitongoji. Nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lile jambo lake la kumtoa mama kuni kichwani, lakini kumuinua mwanamke kiuchumi, tukizingatia kwamba miaka 10 hii 20 mpaka 30 ni kuhusu wanawake, masuala ya kiuchumi. Nasema kwamba mwanamke wa Kitanzania asipofaidika au asipokuwa tajiri kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, basi atakuwa hajaitendea haki hii nafasi. Lakini pia tumeangalia Waziri Mkuu amesema kwamba ile mikopo ya 10% ya vijana na wakina mama mwakani inarudi. Hivyo basi wakina mama kupitia sisi TAWEN tutaendelea kuhamasisha, kwa sababu changamoto za wakina mama tunazijua, changamoto za vijana tunazijua, changamoto za watu wenye mahitaji maalum tunazijua, kwa sababu wote tulioko kwenye bodi ya TAWEN tushakuwa viongozi kwa ngazi mbalimbali. Hivyo tuendelee kushukuru serikali na tuendelee kuwaomba wadau mahali pote tukapofika waweze kutupa sapoti, kwa sababu nia na madhumuni ni kuweza kuwasaidia wakina mama ambao ndio jamii inayowategemea. Asanteni sana.